Katika Uislamu, ima anashukuru kutokana na jambo ambalo amelipata, neema aliyoipata, rehma ya Mwenyezi Mungu aliyoipata, au kwa sababu anaomba maghfira kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na inawezekana kabisa akawa anaomba dua kwa sababu anakusanya vyote hivi viwili, anamshukuru Mwenyezi Mungu, lakini vile vile anaomba maghfira. Tukisoma Qur'ani inatufunza kwamba katika kuomba maghfira, kumrejelea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, katika kumshukuru Mwenyezi Mungu, binadamu si tu kwamba anapata kusamehewa, lakini kuna jingine kubwa kwamba dua ndiyo inayosababisha rehma za Mwenyezi Mungu zishuke, mvua zipatikane kwa wingi, watu wapate afya, riziki mbalimbali zipatikane. Wewe ulichokiomba ni maghfira, lakini Mwenyezi Mungu anashusha riziki kwa kule kuamini kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye mwenye kutoa maghfira, kwa kule kujenga uhusiano na Mungu. Labda tusome pamoja baadhi ya aya za Mwenyezi Mungu katika hili. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatunukulia kisa cha mitume waliotangulia. Maombi yao kwa watu wao yalikuwa ni sampuli hii: faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara, nikasema muombeni maghfira Mola wenu mlezi. Katika kuomba maghfira kunahusiana na malezi, kunajenga uhusiano baina ya mja na Mola. Kwa hivyo muombeni maghfira Mola wenu mlezi, kwa sababu yeye ni mwingi wa kukubali toba, wa kusamehe. Lakini katika kuomba maghfira matokeo yake ni nini? Yursili samaa alaikum midrara. Kwa wale wanaojua lugha ya Kiarabu kidogo, hii inaitwa ni jawabu talabi, yani matokeo ya wewe kuomba maghfira, Mwenyezi Mungu atateremsha mvua. Tena anasema midraran. Midraran ni mvua zenye kufululiza ambazo hazina madhara. Lakini ulichokiomba wewe ni nini? Ni maghfira. Kwa hivyo kisha Mwenyezi Mungu anasema wayumdidkum biamwalin wa banin, na atakupeni mali na watoto. Matokeo ya kuomba maghfira, yumdidkum biamwalin wa banin, mali na watoto. Kisha Mwenyezi Mungu anasema wayaj'al lakum jannatin wayaj'al lakum anharan, na vile vile akhera mtapata pepo, pepo ambazo kuna mito, au hapa hapa duniani atakufanyieni mito na mabustani, mashamba, kwa maana nyingine mtamiliki mali. Haya ni matokeo ya kuomba maghfira. Sasa katika kuwaombea marehemu wetu, mmesikia orodha ya watu, na kwa hakika orodha hiyo imetukumbusha watu wetu wengi, jambo ambalo limetuingia katika nyoyo. Kwanza marehemu Hussein, Mzee Hussein Saidi Larosai. Leo hii tumesomewa dua na mtoto kijana wa marehemu Sheikh Ghulam Hussein Okera. Kwa hakika ni mambo ya kuhuzunisha. Tunawakumbuka ndugu zetu na wengi wengine hapa mjini, wazee na vijana, kama mlivyosikia majina yao. Na leo kesho jina langu au la kwako litakuwa miongoni mwa orodha hizi. Hii orodha haipungui, inazidi. Swali la msingi ni kwamba tumejiandaa vipi? Katika haya yaliyotajwa hapa majina, kuna wazee, kuna vijana, na pengine kuna ambao hawakuwa hata wamefikia umri wa utu uzima kuwa ni vikongwe, ni watu walikuwa na afya zao, lakini wakaondoka ghafla. Kwa hivyo itukumbushe hilo kwamba turejee kwa Mwenyezi Mungu, tumuombe maghfira, kwa sababu hakuna anayejua lini ataondoka. Lakini jingine muhimu, ndugu zangu, hii ada ya watu kukusanyika hivi wakaomba dua inaelekea kutoweka, haimo katika majumba yetu. Tunawashukuru vijana, tunashukuru familia ya marehemu Hussein, Mzee Hussein kwa kufanya hili, lakini tukumbushane Tufanye mambo haya katika majumba yetu. Tumekulia sisi kila Alhamisi tukifanya dua katika nyumba zetu kabla watu hawajalala. Limekwenda wapi hili? Kama huwezi kualika watu kama hivi, fanya na familia yako. Kila nyumba hiyo na orodha ya marehemu wetu. Kama una chochote, hata chai, tualike, tuombe kwa pamoja. Mtume amethibitisha katika masimulizi yake kwamba kila ambapo watu wanakuwa ni wengi, baraka inakuwa kubwa zaidi. Ukiweza alika na wenzako. Kwa hivyo nawashukuru sana familia ya marehemu Hussein, vile vile marehemu Sheikh Ghulam Hussein Okera na wengine wote walioshiriki katika kutuitisha tuwe pamoja ili tusome dua hii. Napenda kumalizia kwa kusema kwamba mapenzi ya Ahlul Bait ni jambo la msingi sana kwa Waislamu, kuipenda nyumba ya Mtume. Na Mtume ametuhusia katika hadithi inayopokelewa na Waislamu wote. Mtume amesema, allimu auladakum thalatha khisalin, wafunzeni watoto wenu mambo matatu. La kwanza, hubbu nabiyikum, kumpenda mtume wenu, wa hubbi alihi, na kupenda familia yake, wa qiraati au tilawati alquran, na kusoma Qurani. Leo tumeona kijana wa Sheikh Ghulam namna alivyoisoma Qurani vizuri. Mimi binafsi nimefurahi. Lakini wangapi katika sisi tunasoma Qurani? Sio tunasoma, wangapi katika sisi tunaweza? Hiyo ni aibu zaidi. Haya ni maagizo ya Mtume. Hapa tumetawasali na familia ya Mtume, na ni moja katika mapenzi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kama alivyotuhusia. An-Nasai ni mmoja katika maulamai wa Waislamu, na yeye alizaliwa takriban mwaka 215 tangu Mtume afanye hijra. Na huyu An-Nasai ni mmoja katika wale waloandika vitabu sita vya hadithi ambavyo vinategemewa, sahihi mbili, Sahihi Bukhari na Sahihi Muslim, na As-Sunanu al-Arba, Sunanu An-Nasai, Sunanu At-Tirmidhi, Sunan Ibn Majah na Ahsant. Kwa hivyo ni mtu ambaye ana turathi katika Uislamu, haiwezi kufutika katika historia ya Uislamu. Huyu bwana alikuwa akiishi Misri. Alikuwa akiishi Misri. Akaamua kwenda Maka. Masimulizi mengine anasema aliamua kutembelea Shamu. Alipofika Shamu, kwa sababu watu wanamfahamu ni msomi na ameandika, akawa akifatwa sana, akiulizwa maswali. Miongoni mwa mambo ambayo aliulizwa, kwa sababu ana kitabu chake Sunan An-Nasai, lakini ana vitabu vingine vingi kuhusu sifa za maswahaba, lakini hakuwahi kuandika kuhusu Muawiya. Kisha wakamuuliza kwamba wewe bwana, vipi huandiki kuhusu Muawiya? An-Nasai akasema niandike nini? Kwa maana hakuna la kuandikwa. Lakini akaongeza chumvi akasema, au niandike la ashba Allahu batna, niandike ile dua ya Mtume aliposema kwamba Mungu asilishibishe tumbo lako. Riwaya iko katika Sahihi Muslim kwamba Ibn Abbas alitumwa na Mtume, akaambiwa kamuite Muawiya. Akaenda akarudi kwa Mtume akamwambia innahu yaakul, anakula. Mtume kwa heshima na adabu akasubiri muda ambao kawaida binadamu wa kwanza wa kawaida atakuwa amemaliza chakula. Akamwambia nenda kamuite tena. Alipokwenda akarudi akamwambia Mtume anakula. Mtume ndipo aliposema maneno yake hayo. Sasa Nasai aliuawa kwa sababu ya kupenda Ahlul Bait. Alikanyagwa kanyagwa msikitini, akapigwa na akapatwa na maradhi alipohamia Maka, ndiyo yalomuua. Kwa hiyo tukizungumza kuhusu An-Nasai tunazungumza mtu mkubwa aliyeuawa kwa ajili ya kupenda Ahlul Bait, ahsant. Aliyeuawa kwa sababu ya kupenda Ahlul Bait alayhimus salam. Ndugu zangu, kasoro kubwa ya umma wa Kiislamu leo hii ni kuwatambua Ahlul Bait ni nani. Hili ni jambo la msingi sana. Kizazi cha Mtume ndicho kinachotuunganisha sisi na Bwana Mtume. Na kwa bahati mbaya sana watu wanaoitwa Banu Umayya wamechangia kiasi kikubwa kuharibu Uislamu, kuharibu akida, ibada, akhlaqi za Waislamu. Hata ile itikadi ya kwamba Mungu wa Waislamu yukoje. Unaweza kuamini leo hii kuna Muislamu anayeamini kwamba Mungu ana miguu, Mungu ana mikono, Mungu ana uso, Mungu anapanda na kushuka, na Mungu yuko mahala fulani. Haya, Mungu huyu ni wa Kiislamu? Huyu Mungu lazima awe ana mahitajio, kwa sababu sote tunafahamu kazi ya mikono ni nini, kazi ya tumbo ni nini. Waliyadhu billahi, mpaka akaelezwa kwamba ana makalio. Inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Kwa hivyo kama tutashikamana na Ahlul Bait tutamfahamu Mungu vizuri, tutafahamu tauhidi vizuri. Mungu wa Waislamu hana mahala maalumu, hapandi na kushuka kwa sababu hana umbo au umbile. La tudrikuhu al-absar, macho hayawezi kumuona, akili haziwezi kumtambua. Man tafakkara fi dhati llahi tazandaka. Tunamfahamu Mungu kwa sifa zake, kwa kazi zake, na wala hatumfahamu kutokana na umbo au umbile lake. Kwa hivyo kwa kutowafahamu Ahlul Bait tumekosa sifa nzuri ya Muislamu. Muislamu anayemfahamu Mungu wake vizuri, awaludini maarifatu, kwa sababu jambo la msingi la kwanza katika dini ni kumtambua Mungu. Ndio jambo la msingi. Ukikosea kumtambua, unaweza kudhani unamwabudu Mungu, kumbe humwabudu Mungu. Kwa hiyo tunaposema ni mkubwa, hatuna maana ya umbile. Tunaposema mwenye elimu ana elimu kubwa, hatuna maana ya kwamba kuna elimu kisha kuna Mungu, bali elimu yake ndiyo dhati yake. Binadamu ndio anaweza akachuma elimu au akapoteza elimu, lakini Mungu dhati yake ndiyo yeye, na amejisifu kwamba akili haziwezi kufikia kumtambua. Kwa hivyo ndugu zangu, namaliza kwa kusisitiza kwamba ada hii tulioifanya ni ada muhimu sana, itukumbushe sote. Lakini zaidi ya hapo, isiwe tabia yetu sisi Waislamu ni kwenda kuzuru makaburi na kuwaombea dua waliotangulia siku ya Idi tu. Mungu anawasifu wale wanaowaombea maghfira waliotangulia na kusema alladhina yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina. Hiyo ni sifa ya mu'min. Ewe Mwenyezi Mungu, tusamee sisi na ndugu zetu waliotutangulia katika imani, kuwaombea maghfira. Ukienda katika kaburi, usiende katika kaburi, dua inafika. Lakini kwenda katika makaburi kuna mauidha, kuna mawaidha zaidi. Ukifika makaburini kuna mawaidha zaidi. Namaliza kwa kisa cha Imamu Ali alipotembelea makaburi. Alipofika katika makaburi akiwa na wafuasi wake, alianza kuzungumza na wale wafu katika makaburi. Assalamu alaikum ya ahla alquburi, rehma na amani za Mungu zikufikieni enyi watu wa makaburini. Inna amwalakum qad qusimat, mali zenu mlizoziacha zimeshagawiwa. Wa azwajakum kad nukihat, na wake zenu mlioacha wameshaolewa. Hadha khabaru ma indana, hii ndiyo habari ya huku duniani tulipokuwepo sisi. Kisha akasema fama khabaru ma indakum, na nyie mna habari gani za huko? Kisha Imamu Ali akawaelekea wafuasi wake akawaambia, lau wangeruhusiwa hawa kusema, basi wangesema inna khaira zadi attaqwa, Masurufi ya safari muhimu mnaotakiwa mje nayo huku ni uchamungu. Maanake huku tumekuta kwamba mwenye uchamungu ndiye aliyefaulu. Kwa hivyo Imamu Ali alitaka kufikisha message kwa wale waliokuwa hai kwa usulubi huo. Kwa hivyo nasalullaha alauna wattawfiqa lima yuhibbuhu wa yardah innahu waliyyu tawfiq wa bihi nasta'in walhamdulillahi rabbil alamin.